Wametolewa kule mahakamani kwa dhamana na rais wao, of course anaitwa Fido Vato kutoka Vato Local Soldiers. So tuko nao hapa, lakini kwa nyuma kule unaowatazama ni wamama ambao pia wamekuwa nao bega kwa bega kuhakikisha vijana wao wanaendelea kupambania ndoto zao. Naelekezwa huku kidogo.
Usiseme wa mama, sema wa mama zetu.
Wa mama zetu, umeona?
Hawajalala ni kwamba walikuwa watoto wao wamepelekwa wapi, hawajui walipopelekwa, maana ni ghafla. Yaani kweli chanzo hakijulikani. Amini kwamba si hapa hivi tumechukuliwa kama kumba kumba, umeshaelewa? Yaani ile tumetimba tu pap saa 11 jombi tumetimba hapo Gaza hivi. Kwanza sio kwamba labda ati ni aje, tulikuwa tunajidogonya zetu huko nani, wapi tena, wapi tena, wadudu ni wapi?
Magugu.
Tumetoka Magugu kwa nani?
Kwa Mkatabazi RPC wa Manyara.
RPC wa wapi? RPC wa wapi?
Manyara.
Tulikuwa hapo hivi Fiade kwa Mkatabazi. Sawa, Mkatabazi ni kwamba tulikuwa hapo hivi tumeenda kuzindua daraja ile. Katika kuzindua daraja si tumetoka ile Jumatano na itimea Jumanne usiku, umeshaelewa? Tulipotoka ile tukaenda kufanya ile issue Jumatano, Alhamisi saa 11 tuko mtaa hapa hivi ndo tumeingia. Ile tumeingia tu. Yaani kabla hata tujabadilisha nguo na nini. Hawa hapa. Umeshaelewa? Wakatuchukua pale, kuna kwere gani tena jamani? Kwani kuna kwere? Akasema gare gareni hapo, tukapelekwa kwenye matope tukagaragazwa garagazwa. Yaani cheki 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 hivi hivi hivi. Wadudu tumegaragazwa hivyo. Kwa nini wadudu tugaragazwe? Tumewakosea nini sisi?
Tumekosea.
Tumewakosea wapi?
Kwani wao wamesema chanzo kikubwa ni nini?
Chanzo ni kwamba wametukuta sisi hapa hivi ndo tumeingia pale hivi sehemu yetu ile ndo makutano. Umeshaelewa? Ndo sehemu ya wadudu, makutano ya wadudu. Umeshaelewa? Sasa ile tumetoka safarini, lazima tukaeke makago yote pale. Tukiweka makago yote pale, kila mtu aende chocho yake, ajidogonye kivyake, yani kila mmoja si ana kwake, ila makutano ni sehemu hii moja ambapo sio pengine ni kwa Goralia. Umeshaelewa? Ehe, umeshaelewa? Ehe. Sasa katika zile wametukuta pale hivi ndo tumetua, yani ile ndo tumetua tu, wakatunyakua mzee, yani ni mbata mbatani, yani unaona, sio kwamba labda eti ni aje mjomba wangu. Hii nguo ilikuwa ni piru yenyewe. Sasa tumeichukulia hapo Magugu hii. Hebu iangalie kama inafaa tena. Imetoka doksi jana hapa, ilikuwa Magugu. Cheki. Hebu angalia. Angalia ilivyo.
Kwanza mpaka imejiandika kwanza cheki.
Cheki.
Imejiandika yenyewe kaushi.
Umeona? Ni jamani.
Yaani ngoja.
Haya, tumechukuliwa hivyo hivyo. Tumeloa, mvua tena ikatuchapa. Tukaenda hapo loka hapo ni jani yenyewe. Sawa, hatujawaza mawazo kwa sababu nini? Tuko usalamani, si ndio? Lakini ni kwamba katika zile sisi tumepelekwa kwa kosa gani? Sisi tumepelekwa kwa kosa
Tunaimba, tunasupport kila mahali, lakini leo hii tunashangaa tumekuja tumeshikwa kama vile yani sisi ni wafungwa, yani tumeshindwa kuelewa kwamba sisi tumekosea wapi yenyewe.
kama kuku. Sisi hivyo hivyo ni kwamba si hatuwazi mawazo. Unajua kwa sababu gani? Yaani tukiwaza mawazo, mawazo atawazwa na nani? Alafu si unajua si hapa hivi tunakula hadi hela ya kula yenyewe. Kwa hiyo hatuwazi.
Unajua nini kwanza? Acha nimpigie kwanza huyo brother saluti. Halafu cha pili nakaa chini. Huyo mjomba katusupport. Yaani kuanzia jana tumemtumia yenyewe ma message yenyewe, alafu kwa machule laana. Wewe ogopa unaandika message hadi message inalia yenyewe. Wewe umeshaona kama message inatoa machozi? Ni machule hiyo kwanza naongea siwezi hata malizia. Malizia mwingine aisi.
Yaani kwanza kwa ujumla, kwanza mimi sipo sawa.
Kwani uko sawa?
Kwa sababu kwanza mimi naumwa, yani naumwa kifua, mafua, naumwa kila mahali yani.
Si unauma? Ongea basi.
Yaani kwanza cheki kwanza mguu kwanza yenyewe.
Pneumonia.
Hapa ndani kwanza nikachomo kwanza tena sasa mguu.
Pneumonia.
Si umeona huko ni gani? Maana kwanza naumwa kwanza hiyo limoni, afu nimetoka zangu hapo Gaza yenyewe.
Pneumonia.
Hata maviatu yenyewe hajaruhusu nivaa.